Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Wajumbe wa kamati ya utekelezaji jumuiya ya wazazi Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Ilala wamewataka wanachama wa jumuiya hiyo kata ya Ukonga kuwa wabunifu kwa kuanzisha miradi, jambo ambalo litawasaidia kuleta tija katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali za chama. Hatua hiyo imekuja baada ya kamati ya utekelezaji jumuiya ya wazazi wilaya Ilala kufanya ziara katika kata ya Ukonga na kuzungumza na wanachama kwa ajili ya kuangalia uhai wa jumuiya katika matawi na mashina.
Ujasiriamali unatokana na miongoni mwa wanachama wenyewe. Nyinyi wenyewe wanachama wa jumuiya ya wazazi mnatakiwa muwe wabunifu katika sehemu zenu, katika matawi. Nitakupa mfano. Tawi langu nalotoka mimi, tawi la Forest Kivule, wana mradi wa kuzalisha sabuni. Wanazalisha sabuni, walipoleta mradi watu wakawasaidia kidogo, basi wanakwenda wanapata hela kidogo, wananunua, ndio hivyo. Wanakuwa wanatembeza kwenye mabaa, kwenye nyumba za kwenye maduka, kwenye nini. Sasa kile kitu kinawashikamanisha. Kisha washikamanisha, even watu wengine wakiona wanapata matamanio, wanakuwa interested, wanajiunga katika hiyo, katika nani. Sasa ndio maana nitanguliza kwamba ujasiriamali wote unatakiwa ushikamano. Juzi hapa katika tulikwenda kuzindua mradi wa vikoba, na mimi ndio siku nikapata jina kumbe zinaitwa benki za mitaa, ambazo zimeanzishwa na jumuiya ya wazazi Kipunguni. Wenzetu wale wana matawi, si matawi mangapi mwenyekiti? Matawi 6. Wakakaa wakashikamana, kila tawi baada ya viongozi wao. Sasa ndio maana nasema viongozi tulipokuwa na mshikamano hakuna kitakachofanyika. Wale viongozi wao sasa wakawasomesha viongozi wa matawi, na kila tawi walianza na hela ndogo tu 25, 25 nini, wakawa motivated, wakapata ile hamasa. Juzi tunakwenda hapa, walianza Disemba mwaka jana, mwezi wa 12 mwaka jana, unakuta jumuiya moja, tawi moja ni milioni 6, nyingine milioni 12, nyingine milioni 8. Wamehamasishana. Sasa ninachotaka kusema, sisi kama kamati utekelezaji chini ya mwenyekiti wetu Msofe, ambaye anasisitiza kwamba lazima jumuiya ya wazazi ijitegemee kiuchumi. Na tukisema jumuiya ya wazazi ijitegemee kiuchumi, ni sisi wenyewe wazazi tuwe na uchumi imara. Kwa hiyo muda mfupi ningeongea mengi, ila ninachotaka kusema ni kwamba kaeni mtulie. Kama mna miradi yoyote, mna proposal, tupeni, tushirikisheni. And then sisi kama tekelezaji tukishirikiana na mwenyekiti wetu tutajua tusaidie wapi, kifedha, kiushauri na kadhalika. Kwa mfano leo hii niwaambie tu, tulikuwa jumuiya fulani huko, kata fulani tukotoka. Kuna mama ameleta mradi wake mzuri kabisa, mradi wa jumuiya batiki. Sorry, sio wa jumuiya ya nini? Wa kata batiki. Mwenyekiti pale amewasaidia shilingi ngapi? 300,000. Amewasaidia. Kawachangia 200,000. 100,000 atatafuta. Sasa nyinyi kama msiposhikamana, tupo. Mkitaka mafunzo ya ujasiriamali, jinsi gani ya kuanzisha miradi mbalimbali, njoni, tutakuja kwako. Mkitaka jinsi gani ya kuanzisha kwa mfano labda vikoba, ambapo mfano mzuri sana Kipunguni, yule mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi Kipunguni, Mr. Mkufia, yule ni mtaalamu wa hii miradi, atakuja, yuko ready na amekusema kwa mimi niko tayari kwenda kuelimisha wanachama wa jumuiya ya wilaya sehemu yote, ikiwa tayari ya wazazi, atatuelimisha jinsi gani ya kufanya nini. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba sisi kama kamati tekelezaji tunasema tupeni mnataka kufanya nini, lakini sio mtu mmoja.
Mje kama kamati, kwa sababu tunajua kabisa mkishashirikiana nyinyi mkaanzisha mkasimama, wanachama wengine watajiunga. Sasa hivi Kipunguni karibu kila mtu anataka kujiunga jumuiya ya wazazi kwa sababu washaona vikoba vimekamilika. Kikoba kimoja kina milioni 16 mpaka sasa hivi kwanza Disemba.
Mwenyekiti wa tawi wa jumuiya ni mjumbe wa kamati ya siasa ya tawi lako. Usiende kule na hoja za CCM, nenda na hoja za jumuiya yako ya wazazi. Katetee jumuiya yako. Hamkuwekwa kule kwa masuala ya chama, mmekwenda kule kuchukua ya jumuiya kupeleka kule kwenye chama. Mmenielewa? Msikae kimya, nendeni na hoja kutoka jumuiya ya wazazi, ndio wajibu wenu. Msikubali kabisa, nendeni na hoja mpeleke kule, mtari mhakikishe kama jumuiya ina shida hii na hii, mseme mkiwa kama kutoka wazazi.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.